Sadaka unaomtolea Mungu sio mchango. Sadaka unayemtolea Mungu ni sadaka inayopaswa kukuwakilisha wewe mbele za Mungu. Kwa hiyo usije ukazoea wakati wa kutoa sadaka. Nitakapoombea hii bahasha ukaipokea leo, ninakusihi uwe na sikio zuri siku ya leo nitazungumzia habari ya sadaka, ili watu tusije tukatoa kimazoea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapofikia wakati wa kutoa sadaka, hizi bahasha utakuwa unatoa sadaka alafu unapewa hiyo bahasha ambayo itakuwa nishaiombea tayari. Hii bahasha itaenda nyumbani kwako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako kama madhabahu. Kwa hiyo utatoka mahali hapo ukiwa umejiambatanisha na madhabahu, alafu bahasha inaenda kama madhabahu, na kile unachokiweka ndani ya hiyo bahasha kinaingia kama sadaka mbele za Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo tulilo nalo ni kumtengenezea Mungu madhabahu iliyoharibika mahali unapoishi, kile kinachoitwa sadaka au kafara ya madhabahu. Sadaka au kafara ya madhabahu. Ninapozungumza kuhusiana na sadaka au kafara ya madhabahu, tafsiri yake ni chakula cha madhabahu na ni harufu nzuri ya madhabahu ambayo ndiyo inayomvutia Mungu sasa aweze kutokea mahali ulipo. Na kanuni hii inatumika upande wa Mungu aliye hai, na kanuni hii inatumika upande wa shetani pia. Sadaka kama nguvu au chakula cha madhabahu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ziko kanuni tatu ambazo Mungu anaziangalia sana wakati unapotoa sadaka. Unapomtaka Mungu aonekane kwenye maisha yako, lazima uelewe kanuni ya kumtolea Mungu aliye hai. Kanuni ya kwanza ya sadaka ambayo inaugusa moyo wa Mungu aliye hai, moja, sadaka hiyo ni lazima iambatane na imani. Kitabu kile cha Waebrania 11 ule mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Lakini Mungu aliweza kuipokea sadaka ya Habili. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ile ilikuwa imenona. Sadaka ile ilikuwa imeambatana na imani. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu ya kwamba unaweza ukaenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini sadaka uliyoitoa haina harufu njema, haina harufu nzuri, haipendezi sadaka. Kwa hiyo Mungu anaweza akaikataa kabisa sadaka yako, au Mungu anaweza akaipokea sadaka yako. Sadaka unaoitoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ni lazima iwe inatoa sauti, ina Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema hivi. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema hivi: watu wengi wametoa sadaka, lakini sadaka zile hazineni mbele za Mungu kwa sababu ya aina ya vigezo ambavyo haviko kwenye hiyo sadaka. Upande wa giza wanaelewa hii kanuni, wanaijua kuitumia, lakini wana wa Kristo hatujui. Tunalo jina zuri kabisa, tunaitwa kwa jina la Kristo, lakini hatuzijui kanuni za kusisimua mwili na moyo wa Mungu wetu aliye hai. Moja ya sifa ya sadaka hii aliyoitoa huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mwajiriwa na jemedari wa kikosi katika taifa alilokuwa analiishi. Moja, mtu huyu alikuwa ni mcha Mungu, Maisha yake yote. Pili, mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye nyumba yake ina ibada, na mtu huyu alikuwa akitoa sadaka nyingi kwa watu. Yeye kazi yake alikuwa anatoa sadaka tu kwa watu. Kwa hiyo unaiona sadaka ilienda kumpresent huyu mtu na kumsemea kwa Mungu na kufunua yale mahitaji ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake kama mtumishi wa Mungu. Cheki sadaka unaoitoa wewe. Sadaka yenyewe unaoitoa kwanza unaanza kuichangamkia huku, kuitoa huko. Sadaka mabaki tunayaita. Sadaka yenyewe hujaiombea, hauna maombi kabisa. Sadaka yenyewe unapoitoa huko, yaani unatoa sadaka ambayo ndio imebaki change change, alafu ndio unapeleka mbele za Mungu. Nataka nikutafakarishe uone ulivyo na dharau mbele za Mungu. Changamoto ya kwanza, wewe hujui kupiga goti mbele za Mungu juu hata kuomba. Jambo la pili, huyu mtu alikuwa anajua kuassociate kwenye jamii. Maana maandiko yanasema alikuwa akiwapa watu sadaka. Maandiko yanasema yoyote amtendeaye mtu huyu ananitendea mimi. Hauoni kama huyu mtu anamwambia ninampa Mungu, anawapa watu, lakini zile sadaka anazowapa watu anamtendea Mungu kwa sababu watu ni mfano wa Mungu. Kosa kubwa sana la watu wanaoitwa jina kwa jina la Yesu, tumekosea kanuni. Moja kanuni tunaoiangalia, ngoja nitoe tu ili kanisa liwe na matumizi, sio kweli. Leo nataka nikuprofie kwamba hiyo sio kweli. Sadaka unayoitoa kwenye madhabahu leo inakumbusha sadaka nyingine iliyotolewa. Ikiwa unafanya maombi kwa ajili ya jambo fulani, alafu ukaitolea sadaka na ukaenda tena kwenye madhabahu ile ile ukatoa sadaka, Mungu anachokiangalia, anaiangalia sadaka iliyopita ilikuwa inanena nini, alafu anaiangalia na sadaka ya sasa hivi ilikuwa inanena nini. Anaposema azikumbuke sadaka zako zote, maanake ulioitoa saa ile sio ulioanza kuitoa kwa mara ya kwanza. Kulikuwa kuna sadaka zinatolewa, ila sadaka uliyoitoa saa hii inaenda kukumbusha sadaka zote ambazo zimetolewa, lakini zinanena ajenda ile ile moja. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozikumbuka sasa, unaanza kuona vitu vinavyotokea baada ya Mungu kuwa amekumbuka sadaka zako zote. Mungu anapokumbuka sadaka zote ambazo umetoa kwenye madhabahu, maana yake sadaka imekuwa ukumbusho. Moja, wakati unapita kwenye dhiki, Mungu anakuokoa. Hebu nipungie mkono kama unanielewa namna hii. Wakati unapita kwenye dhiki, unapita kwenye shida, hauoni msaada, Mungu anatokea kwa sababu ameikumbuka ile sadaka. Angalia mstari wa pili hapo. Jambo la pili anasema hivi, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kuzitegemeza toka Sayuni. Manake sehemu pekee itakao kupigania wewe baada ya sadaka zako kukumbukwa ni patakatifu pa Bwana. Nisikilize kanisa, usije ukacheza na mtu ambaye sadaka zake zinakumbukwa na Mungu aliye hai, ambaye sadaka zake zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ukicheza na mtu yule, unacheza na Mungu aliyemuita. Na ndio maana unakutana na mapigo mengi sana kwa watu, na mapigo mengine hayaponyeki kwa sababu watu wamechezea watu waliotoa sadaka, na sadaka imekuwa ukumbusho mbele za Bwana, na Mungu ameigeuza ile sadaka, ameachia msaada kutoka kwake mbinguni, na wewe ndio huyu mtu unaocheza naye. Shetani amecheza mchezo wa kuharibu madhabahu ya Mungu aliye hai ili watu wasiweze kumtolea sadaka ya kugusa moyo Mungu aliye hai. Moja, shetani anahakikisha anauhangaisha moyo wako, anauharibu moyo wako kama madhabahu ambako Mungu ndiye kanasa. Ni mara ngapi? Watu wengi huwa tunakurupuka, tunachukua mfukoni, tunaenda kutoa sadaka. Hakuna mahali tunapokaa tukafanya maandalizi tukamwambia Mungu, ninaomba nipe ajenda nisimamie nini. Mungu ninaomba nisaidie niweze kutoa namna gani na nitoe wapi. Hatuna huo muda.
Ndio maana sadaka haitupi msaada. Tumetoa muda mrefu, tumetoa sehemu nyingi, na nyingine tulizozitoa sio sehemu zinazofaa. Lazima sadaka unayoitoa ili iende kugusa moyo wa Mungu aliye hai, lazima iwe imeambatana na usafi wa moyo na ukunjufu wa moyo. Madhabahu ndicho kinachotafsiri aina ya kile ulichokitoa na matokeo yake. Ukileta kile kilicho kinono mbele za Mungu, maana yake na baraka zako unazozipata ni kubwa. Ukileta kilicho kidhaifu mbele za Mungu, na baraka unazozipata ni dhaifu. Ndio maana unaambiwa habari ya Kaini, alitoa sadaka madhabahuni, lakini Mungu hakuipokea. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa na sifa ya udhaifu. Habili akatoa sadaka na Mungu akaipokea sadaka kwa sababu sadaka ile ilikuwa imenona. Sasa ngoja nikupe hii kitu. Wakati unapanga kumtolea Mungu sadaka, jicho la Bwana huwa linaenda mpaka kwenye vitu ulivyo navyo, alafu linaviangalia. Ukitoa, anasema huyu ametoa ziada, huyu ametoa kitu tu basi, mradi ametoa. Ndio maana Yesu alipokaa akaangalia wale waliokuwa wanatoa sadaka. Maandiko yanasema matajiri wakapita na wanatoa, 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 lakini yule mama mmoja aliyekuwa wa mwisho alipotoa, Yesu akasema ametoa senti yake ya mwisho. Kwa nini aliisifu ile senti? Tafsiri yake aliangalia ule moyo wa yule mama ulikuwa umeidhabihu ile sadaka, alitoa kwa moyo wake wote. Watu wengi tumekosea kanuni hii. Watu wengi tunatoa sadaka, lakini sadaka tunaoitoa hatuitoi kutokea huku moyoni. Tunatoa tu ili mchungaji asije akaniona sijasimama kwenda kutoa sadaka. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, unakuta kwenye kikapu ziko mia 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 mia. Hebu nipungie mkono namna hii kama unanielewa. Nisikilize. Na ndio yatakuwa matokeo. Wakorintho wa pili sura ile ya 9 alafu mstari wa 6 na wa 7. Wakorintho wa pili 9:6-7 anasemaje? Inaanzia moyoni, watu wa Bwana. Sadaka itolewi tu hivi hivi, inaanzia moyoni. Maanake unaitathmini hii sadaka ninaompa Mungu wangu ninayempenda. Mungu wetu anakaa ndani yako na wewe ndani yake. Je, unachokitoa na wewe unakipenda? Je, Mungu akiangalia anaona kweli ninyi ni mwili mmoja? Kwa sababu kazi ya Yesu msalabani, alichukua madhaifu yetu akayaweka msalabani, akachukua uzima wake akatupa, alafu sisi tukawa ndani ya Kristo na yeye Kristo yuko ndani yetu. Kwa hiyo chochote ninachokifanya ni lazima ndani yangu wewe ninaifahamu ile thamani ya Yesu na nafasi ya Yesu ndani yangu. Kwa hiyo nikimpa, maana yake ninampa ambaye ndiye mimi mwenyewe. Kwa nini shetani anahangaika na moyo wako? Moja, kwenye moyo, moyoni kuna kitu kinaitwa akili, ambayo ndio tunda la moyo, ambayo hii akili ndani yake kuna vitu vikuu vitatu. Moja, kuna kitu kinachoitwa fikra. Mbili, kuna kitu kinachoitwa hisia. Tatu, kuna kitu kinachoitwa maamuzi. Unapotaka kumtolea sadaka Mungu aliye hai, hivi vitu vikuu vinne vinahusika. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa akili. Ni lazima uchakate ile sadaka ambayo unataka kumtolea Mungu aliye hai. Na ile hisia, tafsiri yake, ile sadaka inaugusa moyo wako au haigusi moyo wako. Na jambo la nne ndio unapata maamuzi sasa ya kwenda mbele za Bwana kutoa. Sasa shetani anachokifanya, anaenda kwenye kipengele moyoni mwako, analikamata tunda la moyo ambao ndio akili, ambao Mungu anasema nimewapa watu akili wao ili wanipende. Kwa hiyo kama hauna akili hauwezi kumpenda Mungu aliye hai. Sio mimi, ni maandiko. Kwa hiyo mtu aliye na akili moyoni mwake huwa anachakata ile sadaka anayopeleka, huwa anapata mguso ndani yake juu ya ile sadaka, alafu huwa anaamua kwenda kumtolea Mungu sadaka. Ila yule asiye na akili, ambao kwa lugha nyingine tunamuita mpumbavu, tafsiri yake hana Wa kufikiri ile sadaka na ikamgusa ndani yake, ila anatoa tu ili mradi ametoa. Ya Mungu, na Mungu anakaa ndani yake, alafu anaanza kuzungumza naye, anamwambia nini? Maagizo, nenda Mshiri ukanitolee sadaka, nitolee sadaka kiasi fulani. Anasikia kabisa moyoni mwake, na hii sadaka itakuwa kwa ajili ya kusudi fulani. Bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Yule ambaye hana akili ndio namkuta sasa wakati wa kutoa sadaka anasema ninaenda Mshiri kutoa sadaka. Mungu ndivyo alivyokuambia. Hebu nipungie mkono namna hii. Hebu muulize jirani yako, ndivyo Mungu alivyokuambia hivyo? Anasema ya mtu ambaye akili yake imeharibiwa. Cheki, kitu cha kwanza, matokeo ya mtu ambaye akili yake, fikra yake haichanganui. Jambo la kwanza, anapata fikra potofu anapopeleka sadaka kwenye madhabahu. Anapata fikra potofu anapopeleka sadaka kwenye hiyo madhabahu. Ile Timotheo wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 5. Yaani wale walioharibika akili zao huwa wana majadiliano jadiliano sana. Wanakuta anasema hivi, tutoe sadaka tusione. Unajua huyu ngoma hiyo akili haipo. Hivi ngoja nikwambie mtu wa Mungu, si kila mahali unatoa sadaka. Sio kila mahali unatoa sadaka. Sio kila madhabahu unatoa sadaka. Kwa sababu Wakristo wengi wamekosa muda wa kukaa chini wakachungulia Mungu anataka nini katika lile agizo la sadaka. Hii sadaka tukimpa mchungaji, maana huyu mchungaji atakuwa na nyumba huyu. Hivi ngoja niwaulize Wakristo wenzangu, sadaka huwa tunatoa kwa mchungaji, tunatoa kwa Mungu? Hebu mnaitaka sauti, tunatoa kwa mchungaji, tunatoa kwa Mungu? Sasa iangalie dalili ya mtu ambaye akili haimo ndani yake. Moja, anaanza kuangalia mchungaji anatumiaje sadaka. Wewe toa, afu kishamaliza kutoa ondoka zako, mwache mchungaji aliyeitwa na Mungu akizitumia sadaka vibaya, atajuana na Mungu. Na kama uko hapa, kazi yako ni kuangalia eti sadaka zile zinatumika tumikaje, ujue una akili. Sio mimi, ni andiko. Anasema walioharibiwa akili huwa wanakaa kwenye majadiliano jadiliano. Aliyemwita ndiye atajuana naye. Ninaeleweka? Na wewe kuanzia leo uache hiyo tabia ya kuangalia tu mchungaji na kuwaje, sijui sadaka zetu na sio za kwako. Ukishatoa umemaliza kutoa, mwachie Mungu mwenyewe akaitathmini hiyo sadaka na kazi ambao amekusudia ifanyike, sio kazi yako kanisa. Tunaimba tu, tunamtolea Bwana kwa furaha, alafu baadaye unageuka eti unaanza kuchungulia ile sadaka, hujampa Mungu bado ile sadaka. Usije ukaingia kwenye ugomvi. Ndio maana watu wengine wanaumwa magonjwa ya poni kwa sababu wameingilia kazi ya Mungu. Yaani wewe unataka kuwa mhukumuchi wewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jambo la pili, kupofushwa kwa fikra wasiamini wakati wa kumtolea Mungu. Watu kitu wanachokikosea kikanuni, wakienda kutoa sadaka madhabahuni, wanamwangalia mtumishi aliyoko madhabahuni, huku neno linagoma linasema hatujihubiri sisi wenyewe, sisi ni wajumbe tu wa Kristo Yesu. Kwa hiyo unapokuja unatuangalia sisi hapa tunatoa hili neno, tunatoa tu kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo ni lazima uje ukiwa unamuona Kristo ndani, usije ukiwa unamuona mtumishi. Ukija unamuona mtumishi, Mungu akai hapo. Watu wa Mungu wengi tumekosea hiyo kanuni. Yaani matambiko ya sadaka kubwa umetoa, mmeitana kifamilia, njoo tuangalie matatizo yamekuwa mengi mmefanya, lakini bado mambo yako vile vile. Kwa nini? Kwa sababu yuko Mungu anakuhitaji, na mahali pale unapotambika Mungu alipakusudia kwa ajenda nyingine. Kwa hiyo kwa kuwa haujataka kumsikiliza Mungu, haujataka kukaa ukamsikia Mungu anataka sadaka uitoe kwa namna gani, umeharibiwa akili yako, umepeleka kule, adhabu unaipata. Yesu ana njia zake. Unahitaji muujiza, jiconnect kwenye muujiza wa Kristo. Sadaka ni harufu mbele za Bwana. Hebu mwambie jirani yako, huwa unatoa shilingi ngapi?
Huwa unatoa shilingi ngapi?
Na ninyi wazazi mnaowapa watoto 100 100, Sadaka kubwa kwa shetani, uwe na uhakika hiyo sadaka kwa shetani itakutesa maisha yako yote. Ukiwa umetoa sadaka kubwa kwa Mungu, hauwezi kupata shida, lazima uzima utakuwa ndani yako. Ndio maana mimi sipendi fake, sipendi kabisa hizo fake, mimi sipendi. Mimi watu nawaambia ukweli, ukitoa sadaka kubwa mbele za Mungu utakuwa mzima. Ukitoa sadaka kubwa mbele ya mashetani, acha ya kunyosha. Mtu anakaa nyumbani, hapa hapa nyumbani, matambiko kila mwaka wanafanyia pale pale. Hapa hapo nyumbani ndo wanakusanyikaga wachawi, hapa hapo nyumbani ndo wanakusanyika waganga, hapa hapo nyumbani ndo wanachinja, wanaiabudu miungu mingine, na huyo huyo mtu unamkuta tena. Wengine ni wazee wa kanisa. Sasa narudia, mama, si umenisamehe mimi, nikimaliza kazi yangu mimi naondoka, mimi naondoka, watajijua wenyewe. Sasa hivi wengine tumewapa nafasi ni wazee, wengine ni wana maombi. Mungu mnamjua ninyi mnaomchezea. Siku za Antipa zilipofika aliuawa. Aliuawa. Sadaka ni ukumbusho mbele za Bwana, na inakukumbusha kwamba huyu mtu anatakiwa kufa au anatakiwa kupona. Waebrania 10 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, lakini katika dhabihu hizo
Neno la Mungu linasemaje? Katika dhabihu hizo
liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Yaani kilichokuwa kinafanya dhambi ikumbukwe kila mwaka ni sadaka. Yaani kama ulifanya dhambi tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka uliopita, alafu ukaitolea sadaka, kinachofanyika tarehe 10 mwezi wa 5 ile dhambi inakuwa birthday yake. Kama ile dhambi ina neno upate ajali ufe, ikifika hiyo tarehe unapata ajali unakufa, hata kama inatokea kanisani. Ninawafundisheni kanuni za kuhakikisha umemtengenezea Mungu madhabahu mahali ulipo. Ninavyozungumza hapa na watu hawamwamini kama Mungu anaweza kulinda familia zao, mifugo yao na biashara yao. Kwa hiyo angalia maigizo ya Wakristo, angalia maigizo ya Wakristo. Nyumbani ameweka mazindiko eti analinda nyumba yake, lakini kanisani ndiko anakokuja kubatiza watoto. Kwani usimpeleke huko kuliko chukua mazindiko ukambatize na watu? Unakuja kufanya nini huku kwetu? Tunasema msimchezee, msimchezee. Na watu wako namna hiyo, na bado wameridhika, na bado wamekomaa kukaa huko huko. Wewe, na nikiita watu kuokoka wanagoma kuja kuokoka. Mimi nitakuwa na wafaida uniambie, mtumishi, ninaomba uende ukanitolee ile mizigo. Au hii hapa mizigo ninayo kwa muda mrefu, naomba uichome, tutaichoma. Nikiita watu waokoke hawataki na wanajijua wako hivyo.
7 mpaka 10. Neno la Mungu linasema, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu. Kumbuka nimekuambia hivi, sadaka ni chakula cha madhabahu.
ya
Kwa hiyo unapoenda madhabahuni kutoa sadaka, maanake unapeleka chakula madhabahuni. Anasema unatoa chakula kilichotiwa unajisi. Kwa nini anasema kilichotiwa unajisi? Tafsiri yake mahali kinakotokea sio salama, sio madhabahu sahihi.
nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Nani mwasema?
Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka
Mtoapo sadaka aliye kipofu sio vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa sio vibaya.
aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au atakutakabali au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi.
Hapo Mungu sadaka unaoipeleka anaanza kuigrade. Akiona ni nzuri anaita bora, anaita safi. Akiona ulichokitoa ni kile cha mwisho kisichofaa, angalia majina anayoyatoa kwenye Malaki.
Anasema unaniletea sadaka moja. Anasema sadaka gani?
Vilema na wagonjwa.
Unaniletea sadaka kilema, maanake ni sadaka ambayo haijakamilika. Fungua gari, fungua gari, sura ya kwanza mstari wa 5 na 6.
Neno la Mungu linasema, basi sasa Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu.
Hebu sema zitafakarini njia zetu.
Mmepanda mbegu nyingi,
Angalia matokeo ya sadaka vipofu, sadaka vilema, sadaka wagonjwa mnazozileta mbele za Bwana. Jipime kwenye hayo matokeo, ukiwa huko ujue sadaka unaomtolea Mungu haifai. Moja anasemaje?
Mmepanda mbegu nyingi,
Mmepanda mbegu nyingi mashambani kwenu, Mkavuna kidogo.
mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini njaa bado iko nyumbani kwenu, hamshibi.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Yaani mkivaa kila mtu akiongea mbele, sasa huyu kavaa vitu gani jamani? Mbona anachekesha na yeye?
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Wewe mfanya kazi mwenzangu, yaani kila mwezi ukifika, ikibahatika tu kukaa sana siku mbili, kwa sababu wewe hujui kanuni za kumtolea Mungu ambaye anaweza kulinda hiyo sadaka, kulinda hicho unachokipata. Nasema mnaweka, mnapata mshahara, mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kwa nini? Mungu hiyo sadaka hajaitakabali uliyoileta. Ndio maana mjui hata kuleta fungu la kumi madhabahuni, hamjui. Fungu la kumi ndilo linalofanya ulinzi wa kile unachokipata. Hawezi kujua kanuni ya sadaka, ndugu yangu, unapoteza muda. Ndio maana sadaka vipofu, sadaka viziwi, sadaka vilema, sadaka wagonjwa, kinachotokea kila ukipata mshahara ndio wagonjwa wanaanza nyumbani kwako, ndio mifuko inaanza kuumwa, ndio unapigiwa simu, mama anaumwa sana. Ukimaliza kutuma hela tu shida imeisha. Hela zikiisha, magonjwa yanaisha. Wakristo hatumwelewi Mungu tulionaye. Yaani ni vitu vya kusikitisha sana. Wakristo ndio wanaumwa magonjwa ya ajabu ajabu. Wakristo ndio wana huzuni.